Bwana, hiki ndicho ambacho kimeandikwa na semaji la mnyama Simba au vipi? Baada ya Young African kuchukua ubingwa kwa mara ya 30 pale siku jana mkoani Morogoro au vipi bwana? So kupitia ukurasa wake wa Instagram semaji bwana ameandika kwa uchungu kwelikweli na kuzungumza na mashabiki wa Simba. Hiki ndicho ambacho amekiandika kupitia Instagram yake. Leo ni siku ngumu kwetu iliyojaa maumivu na uchungu mkali, lakini hatuna budi kukubali kuwa huu ndio ushindani. Kitu muhimu wanasimba ni kutambua kuwa kwetu ligi haijaisha, tungali bado mioyo yetu inavuja damu kwa uchungu wa kukosa taji, lakini hatuna budi kusimama imara. Tuipiganie Simba yetu imalize nafasi ya pili. Hii ndiyo nafasi pekee yenye thamani tuliobakiwa nayo kwa sasa. Inawezekana usione uzito wa nafasi hiyo, lakini tukiikosa ndio utagundua tumepoteza kitu kikubwa kiasi gani. Let's go wanasimba, kila vita ina hatua zake. Tumepoteza hatua ya kwanza, sasa tupambane tushinde hatua ya pili. Tukifanikiwa kushinda vita ya hatua ya pili, tutarudi kambini tujipange kuanza upya kwa msimu ujao. Of course ni maneno fulani hivi ambayo ya uchungu kabisa ameyazungumza semaji Ahmed Ally kuhusiana na kukosa ubingwa baada ya Yanga kutangazwa bingwa kwa mara ya 30 kwa maana ya siku ya jana, ambapo alifanikiwa kumchapa mtu goli 3-1. Sasa hizi hapa ni comment za mashabiki wa Simba. Wameonekana wamejaa moto kwelikweli, wana hasira na uchungu ndani ya mioyo yao. Okay, huyu anasema hasa kwani sisi mashabiki ndio tunacheza? Kawaambia wachezaji hayo maneno, sio washabiki, sisi hatuingii kucheza kaka. Okay, huyu anasema viongozi wetu hawajitambui, waache kusajili magarasa. Yeye amezungumza kwa namna hiyo. Huyu anasema maelezo FC. Okay, anasema huyu anasema sisi na nyie mpaka kieleweke, au sio? Huyu anasema da, nimelia sana leo I say. Okay, huyu anasema huwa ninafurahi sana Simba ikifeli malengo, yaani kwa kifupi nilizaliwa kufurahia kufeli kwa makolo. Yeye anasema bwana anafurahia sana Simba ikifeli kufikia malengo yao ambayo wameyaweka. Okay, huyu anasema tukishindwa hatua ya pili twendeni ya tatu, ana Simba wenzangu, Simba nguvu moja. Okay, huyu anasema ungwana kwanza kumpongeza bingwa, kisha ndiyo ngonjera yaweza kutibu wagonjwa. Okay, huyu anasema kombe la Muungano ni kubwa kuliko makombe yote. Semaji kaka emoji za kucheka. Huyu anasema mbona umesahau kuandika kwa tupo pamoja na Feitoto. Okay, anasema maumivu yalisababishwa na viongozi mapoyoyo, tunafanyaje na wao hata kujiuzulu hawataki. Okay, huyu anasema hapo jitahidi tununue tu kama walivyonunua Utopolo. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Anasema nafasi ya pili yenyewe wasiwasi, labda tushinde kila mechi kwa magoli mengi ili tumzidi Azam magoli. Okay, huyu anasema bega kwa bega na mimi kuhama Simba siwezi, kifo kitatutenganisha. Huyu anasema hii sio kwa ubaya wala sio kwa majungu, kuna kautafiti nafanya hivi tangu Ahmed Ally ameingia Simba wameshawahi kubeba Premier League. Kuna kautafiti nafanya nijue shida ni yeye, wachezaji au uongozi. Huyu jamaa anafanya kautafiti kake, lakini mpaka saa hii kwa mujibu wa observation ambayo ameifanya ama majibu ambayo ameyapata mezani kwamba toka semaji aingie unyamani Simba hajawahi kukwarua kikombe cha Premier League. Huyu anasema wewe tulia tu, hao viongozi ndo tatizo. Madirisha 6 ya usajili wachezaji zaidi ya 40 waliofanya vizuri hawafiki 10. Ni aibu. Wanatakiwa kujitafakari sana. Kama wameshindwa basi wajiuzulu tu. Wanyama wana Msimbazi wanazungumzwa kwa uchungu kweli kweli. Huyu anasema ujinga ujinga tu na bado mpaka tuseme, yani mpaka management iwe seriously na mpira sio ngonjera. Okay, huyu anasema sisi Yanga tuko bega kwa bega na Azam mpaka washinde nafasi ya pili, mpaka maji mwite mma au vibana. Huyu anasema umesahau nafasi ya Feitoto katika ufungaji bora, maana ulituahidi wana Simba utamsupport Fei awe mfungaji bora. Okay, wanasema oh, Mungu watie nguvu kwa kweli, mwisho wa siku kila mtu atavuna alichopanda, nguvu moja wenye nchi.
Comment ni kibao kweli kweli, comment ni nyingi sana kutokana na hiki ambacho kimeandikwa na semaji Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram. So wewe pia mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa na semaji? Lakini pia hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.